Baba,
Niguse tena, ninaomba Bwana uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Bwana uniguse tena,
niguse Baba, uniguse, uniguse tena, niguse, uniguse Baba, niguse tena, ninaomba, uniguse, niguse,
Nataka kubariki.
niguse tena,
Kubariki watu. Nataka kubariki watu.
niguse
Nataka kubariki watu. Nataka kuwabariki watu.
niguse tena, ninaomba Bwana, ninaomba
Nataka kubariki watu. Nataka kubariki watu. Nataka kubariki watu. Nataka kuwabariki. Nataka kuwabariki watu. Nataka kuwabariki watu. Nataka niwabariki. Nataka niwabariki. Nataka niwabariki watu. Nataka niwabariki watu.
uniguse tena,
Nataka kuwabariki. Nataka kuwabariki. Nataka kuwabariki. Nataka kuwabariki watu. Nataka kuwabariki watu.
niguse tena,
Niwabariki. Nataka niwabariki. Nataka kuwabariki. Nataka kuwabariki. Nataka kuwabariki. Nataka kuwabariki watu. Nataka kuwabariki watu. Nataka kuwabariki. Nawapenda sana. Nawapenda sana. Nataka kuwabariki. Nataka kuwabariki. Nawapenda sana. Nawapenda sana. Nawapenda sana. Nawapenda sana. Nataka kuwabariki. Nataka kuwabariki. Nataka kuwabariki. Nataka kuwabariki. Nataka mfanikiwe. Nataka mfanikiwe. Nataka kuwabariki. Nataka kuwabariki sana. Mtafanikiwa sana. Nendeni mkatangaze habari zangu. Nendeni mkatangaze habari zangu kwa watu wengine. Nataka niwabariki. Nataka kuwabariki. Nataka niwabariki. Nataka mfanikiwe. Nataka mfanikiwe. Nataka mfanikiwe kila mahali. Nendeni mkapeleke habari zangu kwa watu wengine. Sambazeni habari zangu. Sambazeni kwa watu wengi. Watu wengi wanaangamia kwa sababu habari zangu hawazisikii. Nendeni, nendeni mkawaambie. Nendeni, nendeni, msikae tu, nendeni. Nendeni, ndipo mtakapofanikiwa sana. Nendeni, nendeni, nendeni. Msikae tu, msipokee tu mkakaa. Nendeni, nendeni, chukueni hatua, chukueni hatua, nendeni. Msikae tu mnasikiliza. Nendeni mkafanyie kazi mnaosikiliza kutoka kwa mwalimu. Msikae tu, msipokee tu bila kufanyia kazi. Haitafanya kazi kwenu. Nendeni mkafanyie kazi. Nendeni, nendeni, nendeni. Nataka niwabariki. Nataka niwabariki. Nataka niwabariki. Mtabarikiwa sana. Mtafanikiwa kila mahali. Mtafanikiwa kila mtakachokifanya. Nendeni, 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 nendeni. Nendeni mkawafikie watu wengi. Watu wengi wataponywa kupitia ninyi. Nendeni, nendeni, msikae, nendeni. Jamani, nendeni, nendeni.
Haleluya. Umesikia? Nendeni. Leo imepitia kwa mwanaume, msije mkasema kila siku kwa mwanamke. Tena unaona ni mbaba aliyeshiba kabisa. Haya, weka viti pembeni. Weka viti pembeni. Weka viti. Kabla ya siku ya Pentekoste una Petro na wenzake. Tunajuaga story tu ya Petro kwamba alimkana Yesu mara tatu. Walau hata Petro alipiga moyo konde akamfuata Yesu mpaka pale alipokuwa na mhoji. Wenzake waliingia, yani alivyokamatwa tu ule usiku pale bustanini, wote wakaingia mitini. Ama mjasoma? Kuna kijana mmoja anaitwa Marko, ndo anaandika kitabu cha Marko. Akati anafuatilia kwa nyuma wakamgeukia, akakimbia akawaachia vazi akaondoka uchi. Sasa tunamjua Petro, tunasema Petro alimkana Yesu mara tatu. Hao wengine walikimbia hata kumfuata nyuma hawakuthubutu. Bora hata huyu mwenyewe alienda akasogea. Petro anafuatwa na house girl, msichana mdogo. Anaambia wewe na wewe ni Mgalilaya. Hata muonekano wako na kuzungumza, anasema nani mimi? Petro ameapa. Sema hakuna. Ngoja nikwambie. Siku ya Pentecost wakiwa kama hivi kwenye ukumbi, Bwana akaja, Roho akaja. Nenda kasome Biblia yako. Kila mara watu walipojazwa Roho Mtakatifu, kitu cha kwanza kilichotoka katika vinywa vyao ni habari ya Yesu. Habari ya Yesu. Anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Huna kazi nyingine rafiki zaidi ya kuwa shahidi.
Hebu kaa kidogo nikwambie kitu. Okay. Wangapi wanajua Yesu hajafa? Yuko hai. Alikufa sawa, lakini sasa hivi sio marehemu. Bila Roho Mtakatifu huwezi ukashuhudia mtu yoyote, utapeleka dini tu. Sasa leo nataka nimuombe Bwana Yesu kwamba Roho wake ashuke, aingie ndani ya watu, afurike, mjae, mwagike. Lakini wakati Roho anaingia, uonje pendo la Mungu. Mwambie mwenzio unahitaji pendo la Mungu. Unahitaji kulijua kwa maana ya kulionja, ku experience. Sio ya kichwani tu. Hallelujah. Si tulikuwa kwenye wakati wa maandalizi kama huduma, si kama nini. Unajua saa nyingine vitu vingine ni very interesting. Mwaka huu mwezi wa sita, wa saba mwanzo, tulikuwa Arusha, tuko kwenye maombi. Nilishawaambia tena. Bwana Yesu anaanza kusema wakati umefika. Wakati umefika wa kwenda kuwafikia watu. Sasa wakati umefika. Na nikwambia wakati umefika, wakati umefika. Lakini watendakazi ni wakina nani? Wanaotakiwa kufanya ishara, maajabu na miujiza ni wakina nani? Hebu mgeukie mwenzio. Mwambie kama watu hawafunguliwi na kuponywa, wewe hapo ndo tatizo. Wewe hapo na dini zako. Kwa hiyo nataka tuombe. Na nataka uombe kwa kumaanisha. Yaani uombe mpaka moyo uchomoke. Na yeye anataka uombe kwamba kitu kimoja tu. Petro ametuambia kwamba sikiliza, sisi tuliokula na kunywa pamoja na Yesu ni mashahidi, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu anawapa wale ambao wamemtii Yesu. Na Yesu alitoa agizo, agizo lake lina sura mbili. Sehemu ya kwanza, nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, si ndio? Na sehemu ya pili nini? Nendeni mkafanye mataifa yote kuwa nini? Wanafunzi wangu. Kwa hiyo ndo kazi iliyoko mbele yetu, na hauwezi ukaifanya bila kujaa Roho Mtakatifu na kufurika. Haiwezi ukaifanya wakati wewe una pendo la Ibilisi, una pendo la Mungu. You can't. Pendo la Ibilisi likoje? Unakaa unasema nafsi yangu kaa kula unywe. Maana yake una vingi vya kutosha. Pendo la Mungu linasemaje? No, nawaendea waliopotea. Na kondoo wengine ninao ambao sio nini? Wa zizini. Kwa hiyo nataka tuombe hapa. Kwa kumaanisha. Kwa kufanya nini? Kwa kumaanisha. Roho wa Kristo ashuke. Sawa? Sawa? Sasa hakikisha hakuruki. Jua kwamba ili ombi la leo linategemeana na wewe. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo tunatarajia akija atatupa ujasiri, lakini pia huruma, compassion ya Kristo itawaka ndani ya moyo wetu. Na aliniambia leo atatoa, kwa hiyo najua. Tuko sawa? Sawa? Unahitaji. Bila pendo la Mungu ndani yako utababaishwa tu. Si pendo la Mungu likishakushika pia mtu hawezi ueleweki, ujulikane unatokea wapi unaelekea wapi. Wewe utaanza kuona mambo ambayo wengine hawaoni. Seriously.
Kwa hiyo nataka tuombe. Ama mnatoa sadaka kwanza? Ama tunaomba kwanza? Ama mtatoa kwa wakati wenu? Tuendelee na maombi. Maombi kwanza. Good. Mwalimu Kwigema anasema maombi, alafu wale wako uende ukitendelea. Sio Mwalimu Kwigema wewe. Okay, tusimame. Sasa hamna kitu Mungu anapenda kama wewe kuwa mkweli kwake. Yeye anajua vyote, lakini anataka akusikie wewe. Wewe unasemaje? Sawa? Kwa hiyo nataka kwanza nikupe kama dakika mbili, wewe mwenyewe kwa kinywa chako uongee na Mungu na Yesu, umueleze kwa nini haujaenda kushuhudia. Mueleze, usimfiche. Kama unaogopa watu, mwambie naogopa watu. Kama unaona aibu, mwambie unaona aibu. Kama una kiburi, mwambie na kiburi. Kama unamdharau, mwambie na kudharau. Mwambie, yani usimfiche, anajua kile kitu chako kwenye moyo wako. Yaani mueleze, usizuie chochote kile. Mwambie kama wewe ni shori, mwambie mimi ni shori, mimi ni bisho, napenda tu watu wanione, lakini kama watu wanione sifanyi chochote. Mueleze. Sawa? Niko serious na hicho. Kwa sababu hayo ndio mambo ambayo yamekaa kwenye mioyo yenu, mnashindwa kupokea pendo la Mungu. Be open, kuwa muwazi kwake. Mueleze kwa nini haujaenda. Mueleze kwa nini haujaenda. Kama unaona uvivu, mwambie naona uvivu. Kama hutaki, mwambie sitaki. Alafu muombe akusaidie kuziba hilo. Tuko sawa? Twende 1 2 3, twende. Ongea naye, ongea naye. Usisikilize cha mwenzako, wewe ongea vyako, kila mtu aongee vya kwake. Twende, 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 twende. Usiongee kimoyo moyo, ongea tu, kwani anakusikiliza kwa nini? Kwani mbingu anayo yeye? Wewe mwambie tu Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu niko serious kwamba umetoa agizo tuende tukashuhudie watu, tuende tukahubiri Injili, tukafanye mataifa kuwa wanafunzi. Nimekuwa mzito wa kwenda, nimekuwa mbishi wa kwenda, nimekuwa mkaidi wa kwenda. Wakati mwingine nimetaka kwenda lakini nimeona uvivu. Wakati mwingine nimeona tu haina maana. Wakati mwingine nimeona tu unanipotezea muda. Wakati mweleze, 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 mweleze ili nini? Ili akusaidie. Anajua vyote lakini anataka kusikia. Come on, open up. Hakuna mwingine anaweza kukusaidia zaidi ya yeye. Usipomwambia ukweli atakusaidiaje? Talk to him. Mwambie najua uliniacha hapa duniani ili kupitia mimi mwili wangu uweze kuwafikia wengine, lakini nimekuwa nikikuzuia kwa namna moja ama nyingine. Leo nakuja kwako, kizuizi chochote kilichoko ndani mwangu nataka kiondoke. Twende, twende, twende. Si najua mko kwenye neema, mnaona kwenye neema tutaongeaje hivyo, tunataka tunaongea kama watu kwenye torati. So what? Open up. Mwambie najua natakiwa nifanye vizuri zaidi ya jinsi ambavyo nimekuwa nikifanya, kwa sababu wewe uko ndani yangu, kwa sababu wewe unataka kufikia waliopotea, wewe unataka kufikia waliorudi nyuma. Nafahamu bila mimi kujitoa kwako wewe huwezi kufikia watu. Kwa hiyo leo najitoa, niko tayari. Come on. Twende. Ongea naye. Si huyo amefunguka ya ukweli. Kwa hiyo Bwana Yesu anaanza kumhudumia. Wewe kaa unabania bania tu. Come on. Come on, ongea naye, mweleze ni baba yako anakupenda. Come on. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, mbele yako ni watoto wako ambao wana uwezo kabisa wa kuwa vyombo vyako vya kufikia watu waliopotea. Lakini adui kwa namna moja ama nyingine ametengeneza uzio, ameweka uzio katika mioyo yao, wanakataa kukufungulia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kila kizuizi ambacho adui amenyenyua ndani yao na kibomoa na kiamua kiondoke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Leo wote wawe vyombo vyako. Leo wote na waweka wakfu katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ibilisi ulioshikilia watu wa Mungu, waachilie watu wa Mungu wakafanye kazi yao. Achilia wana wa Mungu wafanye kazi yao katika jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru waachilie, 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 waachilie wakafanye kazi ya Bwana wao. Bwana Yesu, tunafahamu mamia kwa maelfu wanaangamia, mamia kwa maelfu wanakwenda jehanamu. Hatutaki damu yao iwe juu yetu, hatutaki damu yao iwe katika mikono yetu. Hapana, tunataka kuchukua hatua, tunataka kwenda na kuwafikia, lakini tunahitaji wewe utusaidie, tunahitaji wewe utupe ujasiri, tunahitaji wewe utuvike uweza, tunahitaji wewe utuvike uweza. Bwana Yesu, tunafahamu unataka kuomba kupitia sisi, unataka kuongea na watu kupitia sisi, unataka kuponya kupitia sisi, unataka kufungua kupitia sisi. Leo tunatoa roho zetu, nafsi zetu na miili yetu kwa ajili yako wewe. Tuwe vyombo vilivyo sahihi, vyombo vilivyo tayari, vyombo vilivyo vizuri, vyombo vilivyopakwa mafuta. Tuko tayari Bwana. Pita, pita kwa kila mmoja wetu, pita uzungumze nasi, pita tengeneza mioyo yetu, pita tutengeneze. Come on. Tokao juu kwa ajili ya kwenda kuwa shahidi wa Yesu Kristo. Utaweka, nikishaomba nitaanza na upande huu alafu nitakuja upande huu. Nikishaomba nikwambia weka mkono wako juu, utaweka mkono wako juu. Itakuwa ni ishara kwa Bwana Yesu uko tayari akuvike uweza na ujasiri na kumimina pendo lake ndani mwako ili uende. Si anaachilia tu kwa wale ambao wanataka kwenda, sio kwa wale ambao hawataki kwenda. Amesema hapa mwenyewe. Tuko sawa? Nikimaliza upande huu nitakuja upande huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana watoto wako wamesikia agizo lako, na hakuna watendakazi wengine zaidi ya hawa walioko hapa mbele. Wewe unaamini kuwa wanaweza, unaamini kuwa wanaweza, unaamini kuwa wana uwezo wa kufikia watu. Wao hawaamini kama wanaweza, wao wanaona kwamba hawawezi, lakini wewe unaona na unajua. Bwana Yesu, ninaomba sawasawa na vile ambavyo unawaona wana uwezo kwa kuwa uko ndani mwao. Uliambia wakina Petro wakae Yerusalemu wasubirie kuvikwa uweza utokao juu. Baba, naanza na upande huu wa mkono wangu wa kushoto. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo uwavike uweza utokao juu, utakaowapa ujasiri wa kwenda kushuhudia watu. Naomba umimine pendo lako ndani mwako katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako, take it. Chukua, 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 chukua. Pokea hiyo, pokea, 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 pokea. Take it, take it. Chukua hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo. Kamata hiyo, kamata hiyo. More Lord. Upande huku katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, asante kwa kuwa ni mapenzi yako waende. Baba, naomba uwavike uweza utokao juu ili waweze kwenda kuwa mashahidi wa Yesu Kristo. Naomba umimine pendo lako ndani yao kama walivyofanya wakina Petro siku ile ya Pentekoste, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Take it. Chukua, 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 chukua. Weka mkono wako, pokea, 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 pokea.
Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea. Pokea, pokea. Fire! Fire! Pokea, pokea, pokea. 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 Take it. Take it. Take it. Take it. Let your fire burn, Lord. Let your fire burn, Lord. Let your fire burn, Lord. Yes. Take it. Take it. Take it. Father, I release your fire. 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 Come on now. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba kwa ajili ya nafsi zilizopotea. Usikae kimya. Come on, come on, come on. Father, we want more. We want more. We desire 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 more. We call for more. We call for more. We call for more. We call for more. More, Lord. More. More fire. More zeal. More fire. More zeal. Twende omba, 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 omba. We go, we go. Karapasakata. Father, we want more. More. Burn us with your love. Burn us with your love. We cry for your love. We are tired of the spirit of orphanage. Come on, Lord. We don't want the spirit of orphanage. I break every spirit of orphanage. Katika jina la Yesu Kristo, kila roho ya yatima ndani ya watoto wako ninaiamuru kuondoka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Come on. Baba, nafungulia roho ya uwana, Roho Mtakatifu, wewe uliaye Aba, wewe uliaye Aba ndani mwetu, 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 wewe uliaye Aba ndani mwetu. Tunakuhitaji. Bila wewe hatuwezi kufanya kazi ya Injili. Bila wewe hatuwezi kufikia waliopotea. Bila wewe hatuwezi kuwafikia. Bila wewe hatuwezi kuwafikia. Oh, Roho wa Kristo, Roho wa Kristo uliaye Aba ndani mwetu, Roho wa Kristo uliaye Aba ndani mwetu. Oh, watoto wako wanaomba sasa hivi, wana intercede kwa ajili ya waliopotea. Come on. Yes. Come on. We want more, Lord. We want more. We want more. Twende omba, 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 omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba kwa ajili ya nafsi zilizopotea katika mkoa wa Dar es Salaam. Tunaomba kwa ajili ya watu waliorudi nyuma, watoto wako wanapoingia kuomba katika Roho, wakishirikiana na Roho Mtakatifu. We cry, we cry and we ask you to give us the seat of Dar es Salaam. We want it. We desire it. We desire to see your kingdom taking over. Oh my God, oh my Lord, we call upon your kingdom. Let your kingdom come in Dar es Salaam. Let your will be done in Dar es Salaam. We cry, my God, let your spirit move. Let your spirit move. Librabasakataramako yanda. Twende omba, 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 omba.
Dobraba sheketereko yanda rabako sakraboshte degro sheketereko yanda dibraba sakata rabako yanda rabasakata rabako yanda rabashikita rabako dibraba sakata rabako. Yes, imba, unatakiwa uimbe, kwa nini unakataa kuimba? Dobraba sakata ramako yanda rabako sekraboshe reko ita dibraba sekete degro sheketereko yanda. Twende, omba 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 kama hujawahi kuomba tena. Ebraba sakatara mako yanda rabako sakrabostere kohita rabuyanda dibraba shikiteri ko yanda rabako sakrabostere kohita rabuyanda debraba sheketeri ko yanda dobraba shikitara mako yende. Tende omba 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 omba, omba twende, omba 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 omba. Bwana watoe kwenye mashimo, Bwana watoe kwenye magereza, Bwana watoe kwenye makorongo. Bila wewe kuomba hawezi kufikiwa, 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 bila wewe kuomba hawezi kufikiwa. Omba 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 omba. Yes, omba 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 omba. Bila wewe hawezi kufikiwa. Come on, come on, come on, come on. Come on, twende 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 twende. Come on, twende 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 twende. More, more Lord, more Lord, more Lord. We need your fire. We need your love. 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 Baba, hizi ni sacrifice. Yes. Ulisema sacrifice hutaki, unataka miili. Hii ni miili iliyoko mbele yako, ni bora kuliko dhabihu ya ng'ombe na mbuzi na kondoo. Baba, naomba usipokee, naomba upokee kwa roho wako, pokea kwa moto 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 wako. Yes. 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 Let your fire burn. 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 Father, in the name of Jesus Christ, I call for that spirit of prayer. That spirit of prayer. I release it. I release it in the name of Jesus Christ. That spirit of prayer. Come on, omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Kila dakika moja zaidi ya watu 80 wanakwenda jehanamu. Kila dakika moja zaidi ya watu 80 wanakwenda jehanamu. Imba, omba kwa ajili yao. Intercede kwa ajili ya hizo nafsi zisiende. Come on, come on, come on. Ruhusu Roho Mtakatifu aombe kupitia wewe. Ruhusu Roho Mtakatifu aombe kupitia wewe. Ruhusu Roho Mtakatifu aombe kupitia wewe.
Wapeleke labda. Hao. Wamechoka? Eh? Anataka babake. Hata sio hapo. Haleluya. Bwana Yesu, shahidi nambari moja, shahidi ulio mwaminifu, shahidi nambari moja, shahidi ulio mwaminifu. Ninakukaribisha sasa, wewe uliye shahidi mwaminifu, karibisha sasa, na kukaribisha sasa. Pita kwa watoto wako, zungumza nao, waguse, zungumza nao, waguse, weka utayari ndani mwao. Niguse tena, niguse tena, ninaomba Bwana uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Bwana uniguse